Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, akatumba sisi, akaumba majini, akaumba mimea, akaumba na wanyama mbalimbali ili tuweze kuishi kwa amani katika ulimwengu. Lakini rehma na amani zimfikie mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale wote wenye kumfuata kwa vitendo na sunna zake mbalimbali. Leo nataka niwafundisheni siri mbali ya kuweza kwenda sehemu ama kwenda kuingia sehemu ama kupita sehemu pasina kuonekana. So sawa? Inawezekana kuna sehemu unataka kwenda lakini unajua kabisa labda kuna hofu watu wa pale watapokuona, inawezekana kwako ikawa madhara. So wapo watu wanatafutwa kiubaya duniani. Wapo watu wanaishi maisha ya kujificha. Kwa hiyo inawezekana ukapanda kwenye gari wasikuone watu mpaka ukashuka. Unawezekana ukaenda labda sokoni ukafanya shughuli zako asikuone watu, ukataka kupita eneo mwanzo mwisho, hiyo njia hivyo. Lakini nikwambie usikose kusubscribe Nadua Online TV, lakini kutaka kujiunga katika mpango wa WhatsApp unatuma tu neno niunge kwenye namba zangu za simu. Na sasa hivi tumezindua vitabu vingi sana vipya. Wewe utanifuata WhatsApp nende kukuonyeshea Uchawi wa Pwani. Kwa kuna watu wanasikia wanasoma kitabu cha Al-Badri, wanakwambia si kitabu hiki kinafanya hivi. Nikuambie ukweli, dua inayoogopwa kimataifa ni Al-Badri. So sawa, Al-Badri ukijua kuitumia vizuri unaweza kufanya jambo lolote unalokusudia. So sawa, kuna mambo mengi sana, siri nyingi sana ndani yake na maujiza mengi sana. Mtu unakuta shekhe, unasikia bwana alikuwa bwana, mimi nilikuwa na kesi ile nimefika pale watu wote wameshangaa Al-Badri. Mimi bwana watu akiniroga wanakatika katika wanapotea, ni Al-Badri. Kwa hiyo inshallah Allah atapotuwezesha tutakwenda kufungua hicho kitabu, lakini mimi leo nakwenda kukufundisheni jinsi gani unaweza kutoonekana unakokwenda. Kama unataka kupita sehemu, jiongeze wewe mwenyewe, unataka watu wasikuone. Sawa sawa. Man arada alla yaraka ahada minan nasi. Sawa sawa. Hichi kitabu wanasema mwenye kutaka kwenda sehemu asionekane na yoyote, basi aandike Suratul Fatiha kwa herufi moja moja, asiunganishe herufi. Pamoja na sura Asri wala asri innal insana lafi khusri. Sawa sawa, andika herufi moja moja pamoja uandike aya inasema sum bikum ayman fahum la yubsurun. Sawa sawa, hii aya utaandika na herufi moja moja pamoja na surati wa tin wa zaituni ila asfala safilini. Sawa sawa, ila asfala safilini pale, ila asfala safilini utaishia hapo. Utapomaliza sawa sawa kuiandika, wadkhala fi kafaka, uiweke katika kiganja chako cha mkono ile karatasi, andika karatasi moja, kisha ukiweka utatakiwa usome surati Yasini mpaka ile aya ya 9. So sawa, uweke mpaka aya ya 9, wajanna min baina aidihim saddahu wa min khalfihim sadda fahum la yubsirun. Utaishia hiyo aya. Lakini watamshi ila maudhuhu nasi fa innahum liyaraka ahada minhum abadan watakra Yasin ila fahum la yubsirun watamshi ila maudhuhu nas fa innahum la yaraka ahada minhum. Na utaisomea hiyo aya kisha weka hapa uende nayo. Ila kuna mapokezi mara mbili. Kuna shekhe mmoja yeye akawa anasema ukiishika hapa unatakiwa uwe unaisoma hadi unapoenda mpaka unarudi. Ukiacha kusoma hiyo aya hiyo sura Yasini basi hautaonekana. Lakini kuna watu wengine wakasema watakaraa Yasin ila hii tamamal imetimia. Sasa ukisoma, kuna mwingine akasema hivyo, ukiisoma tu mara moja hiyo bana hapa, nenda unakotaka kwenda, utakwenda hautaonekana na mtu yote. Sawa. Kwa hiyo mimi nikwambie, njia yoyote ile ukimwamini Mwenyezi Mungu unafanikiwa. Kwa hiyo kaamua kuishika hapa, cha msingi uhakikishe umeishika hapa, unaweza kwenda kokote, ukapita kokote, asikuone yeyote katika hii dunia. So sawa.
Usiogope hicho kitu na wala hakina mushkeli. Ni mujarrabu katika mijaraba mikubwa kabisa ya Imam Ghazali. Nikwambie hivi vitabu vinapatikana kwa ofa ya 300,000. Unapata vitabu 15 kama ofa. Kitabu kimoja 30,000. Lakini vitabu vinane kama kawaida tunapata kwa 150,000. So sawa? Kwa hiyo ukipambana inshallah. Kwa hiyo mimi ni wewe tu wewe mwenyewe unahitaji kupata hivi vitabu hata kwa njia ya PDF, naweza nikakusaidia kwa kwenye magari na nini. Kwa wale ambao hawajapata vitabu vyangu vipya, hawajapata kabisa, niwaambie muda ndio huu wa kujipatia hivi vitabu, Uchawi wa Pwani, Uchawi wa Madini, Maajabu Mgodini. Uchawi wa Pwani ni mambo ambayo walikuwa wanafanya watu wa Pwani na watu wote tunajua Pwani ndio elimu ya uchawi, sijui mambo ya vitabu vilivyoanza. So sawa? Kuna zile siri ambazo nilisema hizi niziweke kwa sababu haya ni mambo ya Pwani. Inawezekana ukawa upo zako Morogoro, sijui uko wapi, uko Dodoma, ikawa changamoto kuelewa. Kwa hiyo vile vitu nimevigawanya, hata kama mimi nikafa, ukirudi tu Pwani kwamba jamani, nataka nijue mti huu umeandikwa humu, watakuelekeza bila shaka yoyote. Kwa hiyo Uchawi wa Pwani ni Uchawi wa Pwani. Taratibu za moto namba 2 imeshiba vizuri sana, ipo hapo. Kwa hiyo nikwambie tu usikose kupata hivyo vitabu Malimbuka uweze kwenda kujipatia faida, lakini na elimu mbalimbali katika Nadua Online TV ni nyingi sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.